على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيت لي ساجدين. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحديثنا اليوم يتمحور إلى قول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم إذ قال: استعينوا على إنجاح حوائجكم بالاكتمان فإن ذي كل نعمة محسود. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islamu, mazungumzo yetu ya hutuba yetu ya leo yataendana sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafundisho yenyewe ya kututaka sisi ummati Muhammad tufanye majambo yetu, mikakati yetu, mafanikio yetu kwa kuwa wasiri. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameyazungumza haya kutokana na mengi aliyoyapitia yeye mwenyewe katika maisha yake, lakini pia vile vile kwa kusoma habari za mitume wengine waliotangulia kabla yake yeye Nabii Muhammad, na namna wale waliofanya mambo yao, mikakati yao, mipango yao kwa kuanika, kila mmoja akafahamu target zako, namna walivyoharibikiwa na namna walivyosambaratika. Hivyo basi likawa hili ni somo kubwa kwetu sisi na mafundisho muhimu kupitia mwalimu wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, istainu ala injahi hawaijikum biliktiman, saidianeni katika kufanikisha haja zenu, mipango yenu, mambo yenu, mikakati yenu katika maisha yenu ya jamaa, kundi au maisha ya fardia, kila mmoja yeye mwenyewe alivyo au familia. Biliktiman, kwa kuwa wasiri wa kuficha mambo. Jambo kabla halijatengemaa huna haja kulitoa. Una mkakati mzuri katika program za maisha yako ambapo yatakuwa ni mafanikio kwako, huna haja ya kumhadithia kila mmoja. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa nini?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, fa inna dhi kulli ni'matin mahsud, hakika kila penye neema, kila penye mafanikio, kila penye jambo zuri lenye kufanikiwa hapakosi husda. Patahusudiwa, na pakihusudiwa mutafeli katika mipango yenu, mikakati yenu, mambo yenu. Itakayokufelisheni ni husda, husda iliyosababishwa na nyinyi kutokuwa wasiri katika mambo yenu, mikakati yenu. Fa inna dhi kulli ni'matin mahsud, hakika katika kila jambo kheri zuri lenye baraka na lenye neema, hapo hapakosi husda. Ndugu yangu, ili mjilinde na husda isiweze kubomoa mafanikio yenu. Na hasidi siku zote hana sababu, vyovyote itakavyokuwa anakwenda resi ili aweze kukuvuruga na wewe usipate mafanikio katika mambo yako, maisha yako, mikakati yako. Ndugu Waislamu, haya ni mafundisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuletea kwetu kuwa ni ibra, kuwa ni mazingatio, tuyatumie. Sio hivyo tu, hata hadithi nyingine ya Mtume Muhammad anatuambia yoyote anayetaka kwenda kuposa mchumba, anayetaka kufanya posa, basi ile posa iwe ni siri. Lakini baada ya posa sasa kuwe na mafanikio, ndoa itangazwe. Huu ndio mpango aliyokuja nao Nabii Muhammad. Sasa kinachohofiwa ni nini? Fa inna dhi kulli ni'matin mahsud, hakika kila penye jambo la heri pana husda, penye kuhusudiwa. Waweza ukapeleka posa mahala ukajinadi, mimi nimeposa mtu fulani, binti fulani, kamba oho, changu doa yule, ndio kumposa changu doa, tayari hasidi kashaingia, na hasidi ana sababu kono ho. Basi nashangaa mtu kaleta posa ndio kimoja kimoja. Wala wewe ulioletewa posa hutakiwi kuweka wazi binti yangu kaposwa. Istainu ala injahi hawaijikum biliktiman. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Nisaidieni, jisaidieni nyinyi wenyewe kufanya mambo yenu yawe mazuri, kuwa wasiri, kwa sababu fa inna dhi kulli ni'matin mahsud, hakika kila penye jambo zuri la kheri kuna mwingine kheri zako, mafanikio yako kwake yanamuumiza, ataliharibu tu. Hivi ndivyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyotutaka sisi umati wake tuishi. Lakini haya ni mafundisho ambayo tunayapata kupitia surati Yusuf kwa Nabii Yusuf alayhi salam, alipomwambia baba yake kama tulivyosoma katika aya iliyotangulia, idh qala Yusufu li abihi, kumbuka pindi ewe Muhammad, Nabii Yusuf alipomwambia baba yake mzazi, alimwambia nini? Ya abat, ewe baba yangu kipenzi, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeona katika ndoto sayari 11. Inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota na nimeona kupitia ndoto, na ndoto za manabii ni wahyi. Ahada ashara kaukaba, sayari 11. Washamsa walqamara, katika hizo sayari 11 likiwepo jua na mwezi. Raaitu li sajidin, nimeota na nimeviona vikinisujudia mimi, yani sayari zote 11 likiwepo jua na mwezi. Nabii Yusuf anamwambia baba yake Yakub kwamba nimeota vinanisujudia. Sikiliza maneno ya baba yake Nabii Yusuf alipomwambia Yusuf alayhi salam, qal, akasema ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, wallahi tahadhari sana Usirogwe bwana kuja kuwasimulia ndoto yako ndugu zako. Ndugu kwa maana ya ndugu hii tunasoma kwamba husda haina kwao, wala haina kabila, wala haina rangi wala jinsia. Aambiwa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, usiwasimulie mwanangu kipenzi haya ulioniambia katika ndoto zako ulizoota sayari 11 likiwepo jua na mwezi vinakusujudia, usiwaambie ndugu zako. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia husda, watakufanyia vitimbi. Babake Yusuf aliona hii ni bishara njema kwa mwanawe, akamwambia inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, hakika ya shetani husda na mwenye husda na kitendo cha husda kimefananishwa na shetani. Ukijiona una hasadi wewe, basi una shetani, na hasadi yenyewe ni shetani. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi, wala hajifichi, yuko wazi kabisa kama mchana wa saa 8. Istainu ala injahi hawaijikum biliktimani, saidianeni kufanikisha mambo yenu kwa kuwa wasiri. Fa inna dhi kulli ni'matin mahsuda, hakika kila penye maendeleo na penye neema hapakosi husda, na husda hiyo ndiyo ile aliyoihofia baba yake Yusuf kumwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndotozo nduguzo. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakuonea husda, watakuonea choyo, watakuonea gere. Inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa binadamu ni adui wa wazi wazi, wala hajifichi, yuko wazi kabisa kama mchana sana. Ndugu Islamu, kipi kilichomtokea Nabii Yusuf baada ya hapo? Ni vitimbi gani alivyofanyiwa Nabii Yusuf baada ya hapo? Hii itakuwa ni khutba yetu katika aljuma itakayokuja, idha kanat alhayatu bakia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah wa thanau lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala man wala, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, warda Allahumma anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة لذكر.